Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Mbeya SACP Ulrich Matei amethibitisha kutokea kwa vifo vya watu watano wa familia moja waliokuwa wakitokea msibani wilayani Mbozi mkoani Songwe kuelekea mkoani Morogoro.
Katika mkoa wetu leo tumepata ajali moja mbaya kwamba watu takribani watano kutoka familia moja wamefariki dunia na mmoja amejeruhiwa kwa ajali iliyotokea leo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira ya saa 12 kasoro dakika 20 huko katika kijiji cha Imezu, kata ya Inyara, tarafa ya Tembela, wilaya ya Mbeya vijijini, kwenye barabara ya kutoka Mbeya kuelekea Dar es Salaam.
Aidha, Kamanda Matei amewataja watu waliopoteza maisha pamoja na chanzo cha ajali hiyo, huku akitoa wito kwa madereva kuwa makini barabarani.
Waliofariki katika ajali hiyo ni pamoja na Thomas Mboya, huyu ni sergeant wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na alikuwa dereva wa hiyo Raum gari. Lakini pia wa pili ni Isabella Mboya, ana miaka 53, mkazi wa Dar es Salaam. Watatu ni Mage Masaka, ana miaka 22, mkazi wa Mbozi. Lakini vile vile amefariki Severina Mgala pamoja na Joyce Mboya. Na majeruhi katika ajali hii ni bwana Eric Mboya ambaye yuko hospitali anaendelea kupatiwa matibabu. Kwa hiyo chanzo cha ajali hii kwamba ni uzembe wa dereva wa gari namba T 616 hii Scania lori. Alipokuwa anakuja akaona gari nyingine imepata stranded, alikuwa anaweza kusubiri ili yale magari mengine yapite. Kwa mwendo kasi aliyokuwa nao akaenda kagonga ile gari iliyokuwa imepata hitilafu barabarani, lakini wakati huo akaenda kagonga tena gari hiyo ya Raum iliyokuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea Iringa na kusababisha vifo vya watu hawa na majeruhi ya Eric Mboya. Jeshi la polisi tunasema kabisa kwamba tunatoa wito kwa watumiaji wa barabara kuwa makini barabarani na kuendesha gari kwa tahadhari. Ukiwa unajua kuna wengine wako njiani, utakuta gari ziko barabarani zimepata hitilafu, kwa hiyo ukiikuta uweze kusimama. Lakini at the same time tunawaambia sasa, kwa mfano kwenye Raum gari, watu hawa wamefariki kwa sababu gani? Hawakufunga mikanda.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.